Yaani hakuna kitu kigumu kama kumtamkia hiko kitu, hata ukiwa una hasira, ukiwa una furaha. Kuna kosa jengine GIGY Money aliwahi kulitamka hivi hivi. GIGY Money na yeye kwenye mahasira yake yeye na Mojay alishawahi kumtamkia kwamba huyu mtoto si wako Mojay. Aliwahi kumtamkia GIGY Money huyu huyu mnayemjua nyie, kwenye pirika pirika za yeye na mzazi mwenzie. Leo amegombana, kesho amerushiwa na mateke, kesho kutwa ametukana na mitandaoni, kesho kutwa sijui nini. Gigi akatamka mtoto mwenyewe sio wake, sijui nini nini nini. Kutoka pale mpaka leo Mojay ikakata huduma kwa yule mtoto. As long as yeye mwenyewe Mojay anajua kabisa kwamba yule ni wa kwangu, yule mtoto ni wa kwangu, hata kama akasema mimi sio wangu na katamka akiwa na hasira, lakini yule mtoto ni wa kwangu. Ila Mojay ikakata huduma. Ndio hapo hapo mnapomwona GIGY Money kila siku anahangaika na mtoto wake mwenyewe. Oh, mtoto huyu babake amlei, mtoto huyu anakimbizana na babake huku na kule huku na kule, baba akashakata huduma. Sio kwamba hana uwezo wa kumhudumia, uwezo anao wa kumhudumia kwa ile kauli uliyoitamka kwamba mtoto huyu sio wangu, na mwenyewe mmoja anajua kabisa kwamba mimi yule mtoto wangu, ila kwa kuwa katamka hivi, ngoja nimuonyeshe dunia inavyoenda. Ndio mnamuona Gigi anavyohangaika na yule mtoto, anahangaika huku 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 huku, ili mradi tu aweze kupata ahueni ya maisha ya mtoto wake na aweze kumlea mtoto wake vizuri kama ambavyo anavyolelewa watoto wengine. Ukiwa una hasira, ukiwa una furaha, ukiwa una hiyo siri ambayo unayoishi nayo kwamba huyo baba unayekaa naye, huyo mtoto sio wa kwake, ndugu yangu kaa nayo, hata shoga yako usimwambie, hata ndugu yako usimwambie. Wewe mwenyewe unajua ugumu wake ulioupitia, ndio maana umeamua kumtumbukizia mtu ujauzito ambao sio wa kwake. Endelea kulea hivyo hivyo, endelea kuomba toba, Mwenyezi Mungu akusamehe kuliko kutamka ndugu yangu. Ndugu yangu, utakuja kuchezea kitu kibaya sana ambapo haujawahi hata kukiimagine. Hilo ni kosa ambalo amelifanya huyu dada, kosa la kwanza. Kosa la pili alilolifanya, epuka kumwambia mwanaume wewe hauna mbegu wala hauna mayai. Wewe ni daktari. Wewe ni daktari.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Ulimpima, Ukagundua kwamba yeye hana au anazo. Epuka kusema hilo neno. Yaani we mtukane mwanaume vyote. Mimi kwa experience yangu vyote fanya.
Sana.
Usijue kumwambia mtoto sio wake.
Kabisa.
Usijue kumwambia hauna mayai wala mbegu.
Kwanza Zara, watu wanasema mnapotofautiana kuna lugha.